Viongozi hao walikutana katika hafla ya mazishi ya askofu mkuu wa kanisa la Church of God, Dr. Byram Makoha katika kijiji cha Kima, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga. Wote wakikashifu matamshi ya wanasiasa Oscar Sudi na Johana Ng'eno wakisema huenda likatumbukiza taifa katika vita vilivyoshuhudiwa nchini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
Watu wamesahau kwamba Wakenya 1400 walifariki kwa sababu ya siasa duni. Sisi wote tukatae katakata, na kwa heshima ya Byram Makoha tuhakikishe kwamba this country remains peaceful and politics of hate and insults na hate speech sisi wote tutupilie mbali.
He was a father of peace. He preached peace. The general wanted to see a united Kenya. The general wanted to see a corruption-free Kenya.
Viongozi hao kadhalika walipongeza tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kwa kutoa kucha zake, huku wakimrai Rais Uhuru Kenyatta kutolegeza kamba kwenye vita dhidi ya jinamizi hilo.
Wamepora mali ya COVID, watu wamegonga KEMSA. Sisi tunaambia Uhuru, toa pingu, toa pingu. Watu wajue kwamba ukiingia kwa mambo ya ufisadi, it is a very expensive and painful undertaking.
Rais, chunguza KEMSA inaweza ua Wakenya. You have been given money to order for Septrin and you have not ordered it because you want to sell your personal drugs.
Corruption is everywhere, in the health ministry, every ministry, everywhere, there's corruption. And our children are suffering. There's no food on the table, no drugs in hospitals. Nothing is working in this country.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya alitumia fursa hiyo kuwataka maseneta kupitisha mswada wa ugavi wa kaunti, akisema shughuli za kawaida zimekwama kutokana na ukosefu wa fedha.
Na waomba wale wako hapa Senate, mketi chini na muamue kwa haraka, kwa sababu sisi tumefika mwisho, na sisi si mapendeleo yetu ati tufunge counties.
Siasa za mwaka 2022 hazikusazwa, ambapo Mudavadi aliwataka viongozi wote kutoka jamii ya Mulembe kuunga azma yake ya kutafuta uongozi wa taifa.
Atwoli, don't walk alone. Oparanya, don't walk alone. Church of God, don't walk alone. Western Kenya, don't walk alone. Kenyans, don't walk alone. And please also do not allow me to walk alone.
Musalia tulimteua mwaka wa 2016. Kitu tunataka tu kumfanyia kidogo ni viti na achukue rai na asichelewe, na wakati ni sasa. Akichelewa, akipata jiwe sidake, asimlaumu mtu yeyote.
Mulindi Kerry, TV47, Vihiga.